Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Tanasha Donna Oketch ameweza kutoa tamko kuhusiana na akaunti yake kupotea, na tamko ni zito kweli kweli. Kwa sababu nimetoka kuwaletea hapa taarifa kwamba akaunti ya mwanadada Tanasha Donna Oketch YouTube imeweza kudukuliwa, kuhakiwa. Manake wale wezi wa mitandaoni wameweza kuiba na masiara tu ya hapa na pale, watu oh, eti Diamond sijui nini sijui kafanya fanyaje jamani. Hizo ni misemo tu, watu wanadai hivyo, ni team tu hizi, ushabiki wa hapa na pale, sio watu wa WCB jamani. Hata kama ni wao, lakini haijabi confirmed kwamba ni wao ndo waliofanya hivyo. Kwa hiyo it's just like assumption tu kwamba bwana ni watu fulani ndo wamefanya hivyo, watu fulani ndo wamefanya hivyo. So Tanasha Donna Oketch bwana, imebidi awatulize mashabiki zake kuhusiana na hiyo akaunti kudukuliwa, nini ambacho kinafanyika sasa hivi kuweza kurudishiwa hiyo akaunti yake. Na kama ambavyo nimetoka kukwambia kwamba hizi kesi waga zipo. Tanasha sio wa kwanza, sio wa pili. Wapo wengi walishadukuliwa akaunti zao. Wengi sana walishadukuliwa akaunti zao. Nimekutolea mfano, kuwepo akina Beka Flavour alidukuliwa pia. Alikuwepo Ibra Harmonize alidukuliwa pia. Kwenye Instagram kule kulikuwepo na akaunti ya Dylan ilidukuliwa. Dylan mpaka akafungua nyingine ya mtoto wa Hamisa. Akaunti ya Tiffany ilidukuliwa ikarudishwa na Zari the Boss Lady mwenyewe. Kwa hiyo kudukuliwa si Tanasha wa kwanza, bali wanadukuliwaga watu tu, wezi wa mitandaoni wapo kila sehemu kila siku. So Tanasha ameweza kuandika ujumbe huu kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na hiyo akaunti sasa kupotea ghafla. Amekuja na kusema kwamba we are working on getting back my YouTube, kwamba bwana tuko tunafanya kazi kuhakikisha tunairudisha akaunti yetu ya YouTube as soon as possible, ASAP, ASAP, as soon as possible, kwamba tunafanya bwana chap kurudisha akaunti yetu mikononi mwetu ya YouTube. Anasema someone tried to hack it. So anasema kwamba kuna mtu ambaye alijaribu kuihack, kuna mtu ambaye alijaribu kuidukua. So YouTube suspended the channel. So YouTube ikabidi waisuspend, waisubirishe channel. Anasema however, it is being resolved as we speak, kwamba tunavyozungumza hivi liko linafanyiwa kazi na limeshakamilika. So akaunti itarudi si muda mrefu. Unaona bwana, akaunti itarudi si muda mrefu, na Tanasha Donna Oketch kashatuhakikishia kwamba bwana amepata wataalamu wa kimtandao ambao wako vizuri kwenye kufanya kazi kwa weledi, ambao wamemwahidi kwamba watafanyaje, watarudisha akaunti as soon as possible. Umejua saa kwamba comment za watu sasa hizo jamani. Comment za watu hapa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba tunamtaka DC wa Afghanistan ndo aweze kutatua hii changamoto. Tunamtaka DC wa Afghanistan ndo aweze kutatua hii changamoto. Jamani, DC wa Afghanistan. Haya bwana, huyo ni maoni yake na yeye. Huyu mwingine anasema kwamba asubiri kidogo, waziri wa michezo, habari na sanaa wa Afghanistan anashughulikia huko YouTube, muda wowote itarejea. Kwa sababu kwamba ila maisha bwana hapa duniani ni shida kweli kweli. Tanasha alikuwa ameanza kusogea, wameanza kumwakia akaunti yake. Kwa sababu kwamba kwa nini lakini, kwa sababu kwamba ila maisha haya, kwa sababu kwamba kwa nini sasa jamani wamedukua akaunti? Kwa sababu kwamba itakuwa ananunua views nini, ndio maana wameamua kumdukulia. Jamani, itakuwa amenunua account, itakuwa ananunua views. Ndio maana wameamua kumdukulia.
Kwa sababu kwamba si aje atulipe sisi tumfanyie kazi ya kuwanasa waliofuta hiyo akaunti. Huyu ni msemaji wa Taliban. I said ni msemaji wa Taliban. Huyu mwingine anasema kwamba jamani, kisa nini sasa mpaka wanaamua kumdukulia akaunti yake? Kwa sababu kwamba atakuja yule mweu Mwijaku atasema na hiyo wamefuta WCB Wasafi. Huyu akaja akasema tayari we mwenyewe ushajua walioifuta ni WCB Wasafi kabla hata Mwijaku. Sasa kwamba WCB wanataka na huyu awalipe jamani. Sasa Tanasha kwani alikuwa amesaidiwa WCB Wasafi? Tanasha alikuwa ni mpenzi bwana wa Diamond. Kwa hiyo Tanasha pale ameenda kama mke wa Diamond na sio kama msanii wa WCB Wasafi. Kwa hiyo laiti kama angeenda Tanasha kama msanii, nadhani ya YouTube ingeng'ang'aniwa, kwa sababu hiyo tayari angekuwa ameshaingia katika business, au sio? Huyu mwingine anasema kwamba kila kitu WCB, kwamba kila kitu wewe unafikiria tu WCB, fikiria kwingine kwanza, acha kuropoka maneno. Kwa sababu kwamba WCB wanamiliki kwani YouTube jamani? Kwa sababu kwamba sasa watasema ni Diamond ndo kaadukua hiyo account. Kwa sababu kwamba itakuwa ni Diamond jamani kashafanya yake huko. Kwa sababu kwamba ndani ya watu. Kwa sababu kwamba asifanye siku zote hizo aje afanye leo. Wacheni kaka wa watu bwana. Umeingia saa kwamba we ni Taila nini? Kwa sababu kwamba alikuwa anamlia timing jamani. Ndio maana sasa leo kapata mwanya ameamua kumpiga. Kwa sababu kwamba hana njaa hizo bwana Diamond. Kwa sababu kwamba muulize alichokifanya, alichomfanyia Kitenge, alimdukulia akaunti zake mpaka leo hazipo. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao wameona kwamba Diamond au upande wa pili kule ndo watu ambao walidukua akaunti. Bwana wewe, sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.